Ninakuabudu, chini ya miguu yako Baba, ninakuabudu.
Baba, tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea.
Baba,
Tunatangaza damu ya Yesu Kristo katika maisha yetu, tunatangaza damu ya Yesu katika familia zetu, tunatangaza damu ya Yesu, tunatangaza damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndiyo tunatangaza asubuhi ya leo. Sante kwa ajili ya damu yako, sante kwa ajili ya damu yako Yesu, sante kwa ajili ya damu yako Yesu, sante kwa ajili ya damu yako Yesu. Tunatangaza damu yako Yesu Kristo, tunaitangaza kwa kanisa damu ya Yesu, ninatangaza damu ya Yesu Kristo. Oh, kwa wanarika wote Bwana, ninaitangaza kwa wazee na wamama, ninaitangaza kwa watoto sasa, ninatangaza damu ya Yesu inayoweza kutenda mambo makubwa, inayobadilisha maisha ya mtu. Damu ya Yesu Kristo inayebomoa kila misingi, inayebomoa kila kuta, inayohamisha kila milima. Damu ya Yesu Kristo ndiyo tunaamini asubuhi ya leo katika maisha yetu. Tunaamini damu yako Yesu Kristo, tunaamini damu ya Yesu Kristo inamaliza kila kiu, inamaliza kila kiu, inamaliza kiu ya uovu, inamaliza kiu yote ya madawa za kulevya, inamaliza kila kiu katika jina la Yesu Kristo. Hiyo damu ndiyo ninatangaza, ninatangaza damu ya Yesu kwa wazee, ninatangaza damu ya Yesu kwa wamama, ninatangaza damu ya Yesu kwa wanarika, ninatangaza damu ya Yesu kwa watoto, ninatangaza damu ya Yesu Kristo kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Wacha hiyo damu ikachukue nafasi, wacha ikaweze kumaliza kila nguvu na uwezo wote ambao mfalme sio Bwana ni wa kiasilia. Mtu wa kiasilia akakufe kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, tukafufuke katika uzima, tukafufuke katika wokovu, tukafufuke katika Roho Mtakatifu. Baba, tunakiri damu yako Yesu Kristo inayoweza kubadilisha hali zetu katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, hakuna damu nyingine iliyotolewa kama dhabihu isipokuwa damu yako Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Ndiyo damu tunatangaza, damu inaleta ukombozi, damu inaleta mambo mapya. Ni asante Mungu wetu, tunaomba katika jina la Yesu Kristo, hiyo damu ikaweze kuchukua nafasi katika boma zetu, katika kazi zetu, katika mambo yetu yote. Pokea sifa na utukufu na heshima. Roho Mtakatifu wa Bwana aliyetuma kuwa msaidizi wetu, ndiye ninaomba asubuhi ya leo, wacha ukachukua nafasi katika mioyo yetu. Chukua nafasi, Roho Mtakatifu wa Bwana, chukua nafasi ya kipekee. Chukua hiyo nafasi ya kutuguide, chukua hiyo nafasi ya kutuelekeza, chukua hiyo nafasi ya kutufunza kuomba, chukua hiyo nafasi Bwana, ukaweze kuondoa mfalme sio Bwana kila kizuizi katika maisha yetu. Roho Mtakatifu wa Bwana anayenena ndani yetu, Roho wa Bwana anayeomba ndani yetu, wacha akaombe kwa kila mmoja. Ninaachilia Roho Mtakatifu wa Bwana akaombe katika kila moyo, akaombe katika kila mawazo, katika jina la Kristo Yesu. Ninatimisha, ninakatisha kila mfalme sio Bwana connection zote ambazo zinaturudisha back to our homes in the name of Jesus, ambazo zinaturudisha katika mambo ambayo tunayajua. Tunaachilia Roho wako Mtakatifu akatufunze asubuhi ya leo, akatuelekeze, akaelekeze watoto, akaelekeze wanarika, akaeleze wazee na wamama in the name of Jesus, oh Lord. Maana hatuwezi jua pasipo kufunuliwa na Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana ninaachilia juu ya kila mmoja wetu ili akaweze kunena mambo mazuri, akanena mausia yako Bwana in the mighty name of Jesus. Tunakataa kila roho ambayo sio roho wako katika jina la Yesu Kristo. Roho ambao hutoki kwa Mungu tunakataa katika jina la Yesu. Tunapinga kila roho mwingine yeyote in the mighty name of Jesus. Tunaachilia Bwana tukakuabudu katika roho, tukakuabudu katika kweli in the mighty name of Jesus. Maana neno lako husema wanaokuabudu ndio hao wanaokuabudu katika roho na kweli. Unatafuta kama hao wakaweza kukuabudu Bwana Mungu wetu Ikajengeke Mungu wetu, tukaweze kukujua zaidi Bwana, tukakujua kwa nguvu zako, tukakujua kwa uwezo wako, tukakujua kwa vile ulivyo, maana wewe ni Mungu mwema, maana wewe ni mtakatifu wa takatifu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, kuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, kuna mwingine tena, oh, ila Baba wa mbinguni, sema hakuna mwingine tena, hakuna
kama Baba wa mbinguni.
Mwenye nguvu nyingi,
hakuna mwingine tena.
Hakuabudu,
hakuna mwingine tena.
Hakuna, unaweza, tunaimba
Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
hakuna, Unakiri,
Baba wa mbinguni,
unazo nguvu,
hakuna mwingine tena.
Hakuna,
hakuna mwingine tena.
Unatuelekeza,
Baba wa mbinguni,
unatawala milele, hakuna, hakuna mwingine tena. Washukuru, twasema ni asante, hakuna mwingine uliyetuokoa, hakuna mwingine anayetupenda, yeye ni wa ajabu, wewe ni mwema, hakuna mwingine tena, hakuna Baba wa mbinguni, hakuna mwingine, Baba wa mbinguni, hakuna, wewe ni wa rehema, hakuna mwingine, tunakuabudu. Unafufua wewe, unafufua. Sema
Baba wa mbinguni.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, Baba yangu, hakuna Mungu mwingine kama wewe, mwenye nguvu, hakuna, tunaimba kama wewe, Baba yangu, hakuna Mungu
mwingine kama wewe.
Tunasema, tunashuhudia Baba yangu, hakuna Mungu
kama wewe.
Wa kuabudiwa ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, Baba, wa kuabudiwa ni wewe, Baba, wa kuabudiwa ni wewe, Yesu, wa kuabudiwa ni wewe, mwenye nguvu, wa kuabudiwa ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, Baba, wa kupewa sifa ni wewe,
Kuabudiwa ni wewe.
Mwenye nguvu, kuabudiwa Isipokuwa wewe Mungu wetu na Baba yetu. Tunaungama Mungu wetu ya kwamba wewe unaweza. Tunaungama ya kwamba wewe ni muweza katika maisha yetu. Tunaungama ya kwamba wewe ni mkombozi na ni mwokozi wa maisha yetu. Ndiyo maana Bwana tunasongea katika kiti chako cha enzi tukiwa na ujasiri, Baba wa mbinguni, Mungu wetu, maana tukaweze kupokea rehema zako. Baba wa mbinguni, pokea sifa na utukufu na heshima. Sante kwa ajili ya siku hii uliyoifanya Mungu wetu kwa ajili yetu. Tunakuja kwako kukupa sifa, kushukuru, kukutukuza, kukuabudu, kusema unastahili. Hakuna mwingine kama wewe Bwana unayestahili katika mioyo yetu. Sante kwa ajili ya kutuhudumia katika njia ya kipekee. Sante kwa ajili ya kunena nasi wakati wa kuabudu. Sante kwa ajili ya kuingia na kupata nafasi katika mioyo yetu, katika nafsi zetu na katika mawazo yetu. Ndiyo tunakuachia Bwana ukatuongoze katika kipindi cha sifa. Bwana, tunajiachilia mikononi mwako ewe Bwana. Wacha Bwana ukashuke, maana maandiko yanasema kwamba unashuka katika sifa zako ewe Bwana. Wacha uwepo wako ukashuke, wacha nguvu zako zikashuke Bwana, zikatue juu ya kila mmoja wetu, nasi tukakusifu kama vile Daudi alivyokusifu kwa kusudi. Bwana, tumekuja kukusifu kwa kusudi. Bwana, wewe ni Mungu, kwa kusudi wewe ni mfalme, kwa kusudi umeketi juu sana, umeinuliwa juu ya yote Bwana. Tunasema ni asante. Tuko na kila sababu ya kukuabudu, tuko na kila sababu ya kukusifu. Pokea sifa na utukufu na heshima, maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya.